Ebana, mambo vipi? Hapa ni Ezekiel Kuhoga kutokea OQP Community Network. Na hapo awali nimetoka kufanya session moja inakwenda kwa jina la maana halisi ya sentensi waza nje ya boksi. Sasa nimeeleza mambo kadha wa kadha pale, lakini kuna mfuatiliaji wangu mmoja mzuri sana bwana Ruben Mbokwa. Akawa ameweza kunitafuta na kuniuliza kama kuna kitabu ambacho nimeandika kuhusiana na ile topic, lakini pia akawa akihitaji maelezo ya ziada. Sasa jibu ni kwamba sijaandika kitabu chochote ambacho kinahusiana na hiyo topic, na hakuna kitabu kingine ambacho mimi ninakifahamu ambacho kimeandikwa. Yawezekana vikawepo, maanake vitabu viko vingi sana, lakini hakuna ambacho nimekutana nacho chenye topic hiyo ambayo nimetoka kuizungumzia. Lakini pia mimi sijaandika makala, sijaandika kitabu, ila ni kitu ambacho nimekuwa nikikiwaza muda wote, na nikaona ni vyema nikaweza kuwasiliana na ninyi ambao mnanifuatilia ili tuweze kuelekezana mambo mawili matatu na tusonge mbele kwa pamoja. Sasa maadamu alikuwa amehitaji kuweza kupata maelezo ya ziada, nikawa nimeona ni vyema nikafanya session nyingine fupi sana kuweza kuelezea mambo machache ya ziada, ikiwa ni mpango wa kujazilizia kwenye ile session ambayo nimeshaitoa hapo awali. Sasa inakwenda namna hii. Inavyosemekana kutoka kwa wanafilosofia ambao nimefanikiwa kuwasikiliza, wanasema Mungu alivyokuwa anaumba kila kitu, aliumba kila kitu kiko oriented na nature. Sasa tukisema oriented, sijui natumia lugha gani kwa Kiswahili, lakini ni kwamba kila kitu kimeumbwa kwa lengo la kufanya kazi kulingana na kanuni za ulimwengu. Sawa, tutatoa mfano. Wanyama kwenye nyakati hizi, sasa sijui inawezekana toka mwanzo, lakini wanyama wanafahamika kwa kuhisi majanga ya dunia hata kabla hayajatokea. Kwa hiyo kwa mfano kama tsunami, inasemekana kwamba tsunami, wanyama wengi walikuwa wameshaanza kudetect tsunami na wakaanza kukimbia kabla hata maji hayajaonekana wazi, au sio? Mifano mingine ya wanyama ambao sasa hao wanahisi mapema mapema, nadhani ni kama yule wanamuita kaka kuona. Sasa sijui, mimi sijawahi kuthibitisha kwa mfano wao kutabiri vitu na vitu kama hivyo, lakini sio bongo tu wamekuwa wanatumika kaka kuona. Nimeona kwenye baadhi ya movies hata nje kaka kuona wanawekewa sijui hapa mayai hapa sijui anawekewa nini, anaambiwa chague atabiri. Sasa hiyo inatokana na nature ya wanyama kuwa connected na ulimwengu, au wale ndege ambao wanaruka kutoka labda Finland wanaruka mpaka labda Misri kipindi cha winter, alafu wanarudi summer. Unaweza kusema wanatafakari, wanajua siku za majira, lakini unakuta kulingana na wanaowachunguza wanakuambia wao wanaruka ni kama wamekuwa programmed. Sawa. Kwa hiyo almost kila kitu ambacho kimeumbwa kimeumbwa kufuata a specific program. Lakini yuko kiumbe mmoja ambaye ameumbwa yuko totally disoriented na nature, na huyo kiumbe ni binadamu. Kwa hiyo kama wewe uko totally disoriented na nature, ina maana kwamba baadhi ya mabadiliko yawezekana mwili wako ukawa unahisi hicho kitu, na nimezungumza mara kadhaa kwenye mambo yale ya conscious na subconscious mind. Yawezekana mwili wako ukawa una detect baadhi ya mabadiliko ya kiulimwengu na unataka kuswitch, lakini akili yako haiwezi kutambua mpaka wewe uwe una nguvu ya kuweza kuidrive around, ama watu wengine wajue tabia ya akili yako na waanze kuiendesha wao kwa zile trick fulani hivi za kuweza kucheza na subconscious mind, au sio? Ila sentensi fupi ambayo ningeweza kutumia hapa ni kwamba wewe kama binadamu, kitu pekee ambacho ulipewa cha kuweza kukupa control ni ile kitu wanaita power of the will, nguvu ya kunia. Ndicho kitu ambacho Mungu alikupatia, na wengi wanaamini hicho ndicho cha kwanza kinachokufanya wewe uweze kuonekana ndio image of God, kwa sababu Mungu anatambulika kama Mungu kwa sababu ya will. Yani yeye ana nguvu ya kuamua anachotaka kufanya at any time t hivyo, sawa. Kwa hiyo na wewe umekuja kupewa hiyo nature of God kwamba unatakiwa utumie power of the will kuchagua jambo unalopaswa kulifanya. Kwa hiyo litakuja baya, litakuja zuri, lakini wewe unapaswa kuchagua, unapaswa kutumia nguvu ya will. Sijui kama unanielewa. Sasa na kwenye kutumia nguvu ya will, Hii pia inakuja kuwa ni factor kwamba baada ya kuwa umepata taarifa za habari, baada ya kuwa umeshachakatua, umetafakari, umewaza, mwisho wa siku lazima ufanye maamuzi kwa ile namna ambayo wewe itakufavor. Bila hivyo unakuwa hauna tofauti na ng'ombe ama hauna tofauti na nguruwe, kwa sababu ng'ombe ama nguruwe wana akili, wameshafunguliwa mapovu yao, wana akili, wana mapafu, wana moyo, wana damu, wana kila kitu ambacho unacho. Kwa kinachokuja kukutofautisha kati ya wewe binadamu na ng'ombe ni uwezo wako wa kufanya maamuzi baada ya kutafakari. How you think is what makes you different from a cow. Tuko wote. Sasa miaka ya 1960 hivi nadhani, kipindi ambacho inasemekana bwana aliyekuwa rais wa Marekani Bwana John F. Kennedy alivyokuwa akitangaza kwamba Marekani inataka kupeleka sasa mtu kwenye mwezi. Wanasema Kennedy aliuliza swali moja. Akasema kwamba wanasema sasa alimuuliza ambaye alikuwa ni chief engineer kipindi hicho, ambaye sasa anasimamia mchakato mzima wa kutengeneza hizo ship na vitu kama hivyo. Akamuuliza kwamba what will it take for us to get a man on the moon? Yule chief engineer, ama kwa Kiswahili kwamba bwana itachukua nini kuweza sisi kumpeleka mtu kumweka kwenye mwezi? Yule chief engineer alitoa jibu moja tu, akamwambia kwamba a will to do it. Sijui kama unanielewa hapo. Kwa hiyo hii a will to do it ukianza kuichambua inakuja kumaanisha kwamba changamoto zinaweza zikawepo yani nyingi vibaya sana, lakini kama una will, kama una nia ya kufanya, utafanya, kwa sababu utatafuta kila namna ya kuweza kuhakikisha hili jambo linafanikiwa. Na ni kweli walifanikiwa, wakampeleka mtu mwezini, lakini walikuwa hakuna mtu ambaye alikuwa ameenda hapo kabla, hawakuwa wanajua teknolojia halisi ya kuwafikisha hapo kabla, yani hawakuwa na taarifa nyingi sana, lakini iliwalazimu kuanza kusoma, kuanza kufanya jitihada, kuanza kufanya 1 2 3 4 5 mpaka wakafika. Kwa hiyo mtu akikwambia bwana inahitaji nia tu, maanake huyo mtu amejitoa kabisa nje ya boksi. Ziko limitations nyingi ambazo wangeweza kuzitumia kwamba bwana teknolojia yetu ya sasa hivi haituruhusu, lakini wakaona hapana, ndio teknolojia ni shida, lakini lazima tufate njia. Na ndiko inakotoka ile kauli ya kwamba penye nia pana njia, penye nia pana njia, kwa sababu zitakuwepo changamoto nyingine, lakini kama umenuia kufanya jambo utapata njia. Sasa hivi ndivyo unavyoweza kuwaza nje ya boksi. Sasa tukija kwetu Tanzania, sawa, ndo kama hivyo. Kwa mfano, kauli zimekuwa zinatolewa na baadhi ya mawaziri ama viongozi wa serikalini kwamba vijana mjiajiri, vijana mjiajiri. Sasa ni kweli mazingira yamekuwa na changamoto sana, elimu za mashuleni zimekuwa hazikidhi viwango ambavyo watu wanavitegemea, lakini ukweli ni kwamba kama umenia kujiajiri utajiajiri tu. Mbona wako watu kama kina Eric Shigongo ambao hawajaenda shule kabisa, lakini imefika mahala wamejiajiri na wameajiri watu wengine. Wako watu wengi sana ambao hawajafika shule. Kina Diamond Platnumz ni mmoja wapo ambaye umeona, sidhani kama amefika level kubwa sana za kusoma, lakini imefika mahala kwa kupitia talent alionayo ameweza kuajiri na watu wengine. Wako watu wengine wengi ambao tunaweza tukawatumia. Lakini kama tukitaka tutumie kisingizio kile kile cha kwamba bwana tatizo elimu yetu haituandai kujiandaa, tatizo elimu yetu haituandai kujiandaa, tutajikuta tunajipa ruhusa ya kutokupiga hatua ya kwenda mbele. Umeona? Na labda mfano wa mwisho nikupatie ni kwamba hebu fikiria kwa Elon Musk. Elon Musk sasa hivi anapambana kuwapeleka watu sayari ya Mars. Lakini swali ni kwamba je, anajua tayari namna ya kufika pale? Na mpaka sasa hivi kama hakuna mtu ambaye amefika pale, maanake hakuna anayejua atafikaje pale. Kwa hiyo ana uwezo yeye wa kutumia hicho kigezo cha kwamba bwana, hatuwezi kwenda kwenye sayari ya Mars kwa sababu hakuna mtu aliyekwenda, hakuna mtu ambaye anajua, hatujaandaliwa na vitu kama hivyo. Lakini anaweka kwanza nia kwamba lazima ifikapo mwaka 2050 watu wao wameshakwenda Mars. Hajui watu wanakwendaje, lakini lazima watu wampeleke. Na huko ni mbali. Bwana Elon Musk kuanzia tu kwenye magari ya umeme, nimejaribu kufuatilia interview zake nyingi, watu wengi sana kipindi chake Kipindi ndo anaanza hii project ya magari ya umeme, wale watu ambao ndio walikuwa wanapaswa wamtie moyo, na hii ni kauli ambayo yeye mwenyewe ameisema kwenye interview zake kwamba wale watu ambao nilikuwa nategemea wao ndio wangenitia moyo kwamba hili jambo linawezekana, ndio walikuwa wa kwanza kuanza kucriticize kazi zangu kwenye media kubwa. Watu walikuwa wanasema bwana, magari ya umeme hakuna kitakachowezekana, hakuna, kwa sababu it's impossible. Watu wamezoea vitu vya umeme vinakwenda taratibu sana. Kwa hiyo unawezaje kushift kutoka kwenye mafuta, injini za mafuta mpaka injini ya umeme pure? Hichi kitu ni hakiwezekani. Walimcriticize vibaya sana bwana Elon Musk. Na ukifuatilia vizuri baadhi ya video zake, huyu jamaa kuna baadhi ya interview ametoa mpaka machozi vile ambavyo watu wamekuwa wanamdiscourage, lakini bado hakuwa tayari kuweza kuachilia ndoto zake zipotee. Alipambana, alipambana, alipambana mpaka ndoto yake ikadhihirika. Sasa nisifanye discussion ndefu sana, lakini kwa kumalizia labda nikupe tu kauli moja ambayo nimeisikia, sikumbuki nilisikia kwa nani, ila nadhani itakuwa ni kama sio Dr. Myles Munroe, sijui, sikumbuki, lakini alichosema ni kwamba kitu ambacho umeweza kukiona kichwani, kila ndoto ambayo umeweza kuiona kichwani, hiyo ndoto hicho kitu kina exist, ni vile bado hakijaja kwenye ulimwengu wa kushikika. Na fakti kwamba wewe ndio ambaye umeonyeshwa hicho kitu hapa kichwani, manake wewe ndio una wajibu wa kukileta kikaweza kuonekana. Sasa ukichelewa, haimaanishi kwamba ukichelewa imeshindikana zaidi. Inawezekana ukichelewa hiyo fursa inakwenda kwa mtu mwingine, kwa sababu ambaye anafanya uumbaji, yeye anafanya tu kazi ya kuassign task, ana assign a dream to you, na wewe kazi yako ni kuhakikisha kwamba una reveal your dream into the physical reality. That's it. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba changamoto ambazo tunakutana nazo ni sehemu ya maisha, na sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunapambana na changamoto, tunazivuka changamoto ili kuelekea kwenye yale malengo ambayo tumejiwekea, ili kuelekea kwenye zile ndoto ambazo tumekuwa tukizitamani kuweza kuzifikia siku baada hadi siku. Asante sana kwa usikivu wako. Bila shaka nimeweza kuongeza taarifa kidogo kutoka pale ambapo nilikuwa nimeshaanza kujadili. Ikitokea pia kuna maswali mengine, kuna comment za ziada, tafadhali usisite kuweka comment zako kwenye comment section hapo chini. Lakini pia tafadhali kama unakubali discussion hizi kwamba discussion hizi ni nzuri na una support ziweze kuendelea, basi tafadhali pia kumbuka kulike video hii pamoja na video nyingine pia ambazo utakuwa umeziangalia, ila usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe ili uweze kuweza kuona video nyingine ambazo nakuwa nikiziachia. Basi sawa, nikushukuru sana na nikutakia wakati mzuri. Bye bye.